Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Mwakinyo apigwa marufuku kurejea Tanzania, Bongo Dar es Salaam, na hii inazungumzia bara Afrika. Tunaambiwa baada ya kutangaza wazi kwamba anatarajia kurejea nchini kwa ajili ya kufanya mazoezi yake binafsi, uongozi wa bondia huyo, nazungumzia wale masponsa wake, wameweza kumpiga marufuku baada ya yeye kupeleka ombi la kwamba anataka arudi nyumbani Tanzania ili aweze kufanya mazoezi yake ya asili. Bondia huyo tunafahamu hivi sasa ameweza kuhamishia shughuli zake za ngumi pale nchini Marekani katika mji wa Miami, Florida, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika story hiyo ya kusema kwamba ana shauku ya kurejea nchini. Acha nikusomee kile ambacho amekiandika na ikapelekea sasa mabosi wake kuweza kumpiga stop yeye kurudi Tanzania. Mwakinyo kupitia Insta story yake aliandika maneno yafuatayo. Anasema, habari njema kwenu, siku chache zijazo karibuni nitatangaza kwenu rasmi lini fight yangu ya kwanza, wapi na nani nitapigana naye. Hii ilikuwa salamu ya kwanza, lakini pili akasema, japo natamani sana kupata siku chache kabla ya fight yangu kurudi Afrika kufanya mazoezi yangu ya asili yanayonitia kisilani mpaka mwisho, cause fight hii pekee natamani, sijui nimfanye nini huyu mtu ambaye anaenda kupambana naye. Lakini akamalizia akasema, anyway, muwe na wakati mwema, Mungu awabariki sana. Bwana, hiki ndicho ambacho alikiandika Champez. Hapa namzungumzia Hassan Mwakinyo. Sasa baada ya kuandika hivi, taarifa za ndani zikieleza kwamba mabosi wake hawajaruhusu bondia huyo kurudi Tanzania, na hii taarifa iliweza kuthibitishwa na Bongo Boxing Safari baada ya kuulizia kuhusiana na jambo hili kwenye uongozi wake. Kigogo mzito tu wa bondia huyo aliweza kupenyesha taarifa hizi kwamba shauku ya yeye kurudi huku Tanzania Hassan Mwakinyo imetupiliwa mbali, japo za ndani pia zinaelezwa kwamba alitoa ombi hilo kabla hajachapisha ule ujumbe wake kupitia Insta story yake. Na taarifa zingine ambazo bado zinaendelea kufanywa kazi ni kwamba inasemekana bondia huyo atapanda ulingoni na huyo mpinzani wake ambaye ameweza kutoa tangazo mwezi Septemba au Novemba ndio anaweza akafanya pambano lake hilo, lakini chanzo hicho kikawa kimeongeza kuwa mpaka hivi sasa Hassan Mwakinyo mikononi ana ofa ya mapambano matatu ambayo bado hajafahamika kwamba anapambana na nani, lakini pia katika hayo mapambano bado taarifa hazijawekwa wazi kwamba pambano lipi ataanza na ni mwezi upi atapanda ulingoni, lakini taarifa zilizokuwepo ni hizo kwamba baada ya yeye kutaka kurudi nyumbani amepigwa stop, lakini pia bondia ambaye anaenda kufanya naye pambano hajawekwa hadharani. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui, tusubiri kuona nini kitaendelea kwa champion wa Tanzania, namzungumzia Hassan Mwakinyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.